Tumekuwa tukipokea mzigo mkubwa wa watoto wanaoishi katika mazingira duni, na si tu kwamba wazazi wao hawana kipato, lakini wako wazazi wanatelekeza familia na wako wengine hawana uelewa juu ya malezi, hawaoni msingi wa kumjali mtoto katika kipindi kile kumtengenezea maisha yake ya baadaye. Kwa hivyo tuna wito mkubwa wa kuendelea kutoa elimu. Katika programu zetu pia, hii programu ya Inua Mtoto imeambatana na elimu. Watoto hao wapatie elimu ya ulinzi, wafahamu nini wanatakiwa kufanya, lakini wazazi pia waelimishwe namna wanafaa kuwalea watoto wao. Pamoja na hayo, tunakumbusha wajibu wa jamii kwa ujumla, kukumbushana watoto wanafaa kupewa nini na nini kinatakiwa kifanyike kwenye jamii ili kila mmoja achukue wajibu wake. Sasa kitendo cha kutoa mavazi kwa mtoto ambaye alikuwa hapati huduma ya mavazi, tumefanya screening pia, watoto wao tumewafuatilia mpaka majumbani. Walio wengi wanatoka familia duni kweli. Wapo wanaoishi na bibi, wapo wanaoishi na mama na baba, lakini katika hali duni zaidi, na wapo wengine wazazi wao ni wagonjwa. Lakini wale wanaojiweza tunatoa hamasa jamii, wazazi watambue wajibu wa kulea watoto wao. Sheria ya mtoto mwaka 2009 imeeleza wajibu wa mzazi kwa mtoto. Mtoto lazima apate mahitaji yote ya msingi ikiwemo elimu, malazi, makazi, na ahakikishe mtoto anakula na vitu vingine vyote vinavyoambatana na mahitaji ya msingi ya mtoto. Mzazi kukimbia majukumu yake kulea watoto ni kosa kisheria, lakini pili, haimjengi mtoto. Kesho tunatengeneza chuki na watoto wa mtaani ambao wanatoroka majumbani kwa kukosa huduma za msingi. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii, kila mzazi ahakikishe anatimiza wajibu. Ndio maana kuna utaratibu wa kutoa elimu pia ya uzazi wa mpango.
Nashukuru kwanza shirika Toson kutuwezesha kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa mfano wameshanufaika kwa sababu ni programu endelevu kwa wao, na mimi tutaendelea kunufaika zaidi, na endapo tutokea changamoto lazima tufanye mawasiliano waweze kupata msaada zaidi. Kwa hiyo hili shirika tunalipongeza sana, na pia tunashukuru ngazi ya halmashauri kuisuggest shule ya msingi Mpanda Ndogo kutoa msaada, kwa sababu ni shule ziko nyingi Tanganyika, lakini wakuona ni vema waende kwenye makao makuu ya Tanganyika. Kwa hiyo tunashukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tanganyika kuidhinisha msaada huo ufike mahali hapa.
Na ikitokea fursa kama hii, pia na maeneo yangu mengine zaidi kuna uhitaji zaidi kama kijiji cha Ngoma Lusambo, Nyagantambo, pia kifanikiwa zaidi ifike kwenye kijiji cha Vikonge. Ili zoezi nimefurahi sana. Mimi taasisi niipongeze kwa kiasi kilichofikia, na pia wanaisupport serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi tunaenda kwa bega kwa bega na nyie popote pale mtakapofika, na pia sisi tunawakaribisha sana halmashauri ya Tanganyika, na karibuni sana kata ya Tongwe, tutawapokea. Majina yangu naitwa Activo Mohamed, ndo afisa maendeleo wa kata hii ya Tongwe.
Tulifikisha ombi letu ofisi ya mkurugenzi wa wilaya Tanganyika, yani kupitia afisa ustawi wa jamii ambaye ndiye aliyetuchagulia, akaona kwamba ni vyema tuanze na Mpanda Ndogo kwa sababu tulimwahidi kuanza programu hii, na kwa mwaka huu tumeamua kufanya katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hivyo tunapanga kwenye mpango mkakati wetu tutawasaidia watoto karibu 500, lakini tumeanza na 32 kwa kota ya kwanza na kufanya screening ya kuwapata watoto wengine ambao tutaendelea nao kwa kota ya pili. Shule ya Mpanda Ndogo itakuwa kama pilot, itakuwa ni shule kiongozi na itaanzia kunufaika hapa na kuendelea mbele. Watoto hawa tuliowasaidia tumeweka pia kwenye database yetu ili kila awamu tuweze kuwazingatia na kuwakagua. Tumeanza na mavazi, lakini pia tutakuja na vifaa vya kujifunzia na baadaye tutakuja na vitu vingine na kuwafuatilia kimasomo. Ikiwezekana kutafuta support ya kuwawezesha pia kielimu na huko wanakoendelea.
Sekondari pia kuna changamoto.